Niliota Nairobi River imekuwa safi bana. Niliota Nairobi River imekuwa safi. Wa. Niliota ile design Nairobi River imekuwa safi. Yaani safi. Nikaamka nikakumbuka pia kumbe tu ilikuwa tu ndoto. Kumbe niko mashinani. Environment yangu imeshaanza kuwa smart hadi ile design tu nataka tu Nairobi irudi tu hiyo usafi. Hiyo usafi. Development inakuwa tu ndani kama ni ya manufacturing bana. Aya ya. Niliota tu Nairobi River imekuwa safi. Niliota ile design Nairobi River imekuwa safi. Ai, hadi nashangaa bado na hiyo ndoto. Yaani niliota Nairobi River imekuwa safi. Niliota Nairobi River yani imekuwa safi. Yaani safi. Kumbe tuko tu Ngong kwa introduction yake. Ati inaanza ikikuwa hivi. Alafu tukifika pale Thika 14 Falls tunashangaa mbona bado inanuka. Tunasema nini? Rudia tena vizuri. Tuko tu Ngong tunaangalia vile Nairobi River imeanza. Ati pia forest ni nature. Na Nairobi iko na forest kibao. Hii Nairobi River imeanza ikikuwa hivi safi, lakini ifika pale Thika tunashangaa mbona inanuka. Ati 14 Falls sijui hatujui siku hizi ni nini. Ilikuwa tourist attraction, tunavigizwa tena na main attraction. Haiko na manufacturing. Sisi yetu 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 yetu. Kwanza tukae kama tumekuwa selfish. Lakini indeed hatujakuwa selfish. Kwanza tumake strategy yetu kwanza. Unajua hii ndoto imenishangaza, niliota Nairobi River imekuwa safi.